Salamu alaikum wa alaikum salam. Leo hii tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kwa majina naitwa Chifu Zegega. Nadhani wengi wao mnanifahamu na wananifahamu wananijua. Leo nilipenda kuwataarifu ndani ya mwaka 2025 kutakuwa na mambo mengi ambayo ya ziada tutakuwa tutazungumza kuhusiana na masuala ya tiba, afya, pamoja na mambo ambayo tutakuwa tunayazungumza mengi mengi mengi. Kwa siku hizi nilikuwa kimya kidogo, nilikuwa nimesafiri, nilikuwa nimeenda zangu, kuna wagonjwa wengine kwenda kuhudumia nje ya mkoa, nilikuwa Shinyanga. Na hatimaye nimesharudi, niko nyumbani kwangu, niko ofisini kwangu. Siku ya leo niko nyumbani, nimetulia zangu, lakini na usia mmoja kuwapa vijana wenzangu. Kwa sasa tafuteni, fanyeni kazi, someni, tengeneze malengo. Taifa linahitaji watu shupavu. Acheni na ujinga wa mapenzi. Mapenzi yatakurostisha maisha. Hatukatai mapenzi, Mwenyezi Mungu ametuumbia na tutakutana nayo. Basi fata sheria ya dini inavyozungumza, kuwa katika wakati sahihi. Kila kitu kina wakati wake. Mapenzi yana wakati wake, maisha yana wakati wake, na kila jambo lina wakati wake. Uwe mwanamke, uwe mwanaume. Hakikisha kama mwanamke soma, kama ni mwanaume basi tafuta fedha na soma kwa bidii ili kutengeneza watu wenye elimu nyingi zaidi. Ni bora kuwa na elimu inakupa manufacture ya kupata kitu fulani kuliko kuwa hauna elimu alafu huwezi kupata kitu ambacho kinaweza kaja ghafla. Maana Mungu yeye ana matarajio yake pia na sahihi zake. Na 2025 kwa mtu ambaye hajaomba kazi, anahangaika kuomba kazi, hajapata kazi, basi usichoke kunitafuta mimi Chifu Zegega, nitakuombea dua kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapoenda kuomba kazi basi utafanikiwa. Mimi bwana niwatakieni mwaka mpya, msherekee pamoja vizuri na muwe katika hali nzuri, wenye kumcha Mwenyezi Mungu amche Mwenyezi Mungu, wenye kufurahi katika maisha yao furahi. Lakini shauri sana utulie nyumbani, ukaangalie familia. Umeona hii siku ya leo ukaangalia watoto yatima, ukaangalie vijana wa maskini wasiojiweza, umeelewa, na watoto wapi. Hivyo ni vitu vya msingi, kumcha Mungu, kushinda kanisani, kushinda misikitini. Yote kwa yote, siku ya leo tungekaa tumuombe Mwenyezi Mungu ametuweka katika mwaka mpya, tuwaone mwaka wetu mpya. Tumeuona tulioamka, nadhani wengine hawajapata fursa kuona huu mwaka, lakini mwaka mpya na mambo mapya. Panga projekti zako za mwaka huu, mambo manne ya kufanya na ukawatekeleza ndani ya mwaka 2025, na ukayatekeleza kweli ukayatimiza, basi hakika hakuna kitu kinachoteteleka. Wabillahi tawfiki wa salamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh.